Kitu gani ambacho unajivunia sana kupitia mziki? Yani like yo, mziki bwana, umefanya hichi na hichi na hichi and I'm super proud of it.
Kwanza mimi tu kwa kusaidia watu, mimi ni icon kabisa wa Singeli. Hata ukifuatilia huko nyuma mziki wangu, au sio? Umeona bwana, umeona watu kama akina Man Fongo alikuwa DJ wangu, lakini mimi hapa niliweza kumsapoti na yeye akaanza kuimba vile vile. Mimi nilipata bosi huyo huyo, na mimi nikamchukua Man Fongo nikampeleka kwa bosi Man Fongo. Bosi akatoa pesa yake akarekodi Nege Ushemeji, Man Fongo akaenda, au sio bwana? Ukija kumwangalia mtu kama Dulla Makabila, nyimbo zake nyingi anazoimba mara nyingi sana, Sholo Mwamba si fanya hivi, Sholo Mwamba si kaacha, unajua zile, lakini umekuwa ni mtu ambaye kila siku namsupport na namkubali kitu chake anachokifanya, au sio bwana? Ukija kumwangalia mtu kama Mzee wa Bwax, mimi katika nyimbo yake ya nyimbo ya kwanza kabisa Mzee wa Bwax anatoka Kisimu changu line mbili, angalia vizuri utaniona Sholo Mwamba nipo mle nacheza tena densa. Umeona tena nacheza, na mimi nilikuwa tayari nimeshatoka na msanii mkubwa, yani yeye aliniomba mimi kama blaza na nyimbo yangu hivi na vile. Kwa hiyo mimi sikusita kwenda kusupport. Ushanielewa? Ukiangalia mtu kama Meja Kunta alikuwa anafanya mziki wake na alionekana kwenye Instagram, au sio bwana, kupitia nyimbo yake ya Mamu. Lakini alikuwa bado hajapata watu ambao wataweza kumshika. Lakini mimi hapa nikawaambia Waso Wiso pamoja na Mecha, na Jimeka kwamba huyu anajua, hebu kama mnaweza kuwekeza wekezeni. Kweli walinisikiliza na wakamchukua Meja Kunta. Kwa hiyo kuna vitu vingi vinaendelea, bado kuna wadogo wengine kama hivi. Muona kuna wimbo wangu nimefanya unaitwa Viburi, nimefanya na mdogo mmoja anaitwa Chifu Beka. Kuna wimbo mwingine nimefanya Kupendwa La, nimefanya na MC Juli. Ni wasanii wachanga sana kwenye Singeli, lakini jinsi gani na support.